Nianze kwa kutambua uwepo wa viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Sasa nadhani tunaweza tukamute. Ndugu washiriki, naomba nianze kwa kumshukuru Mola wetu aliyetuwezesha sote siku ya leo hapa kuweza kukutana katika siku hii muhimu kuelekea katika maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania Bara. Kwa kweli siku ya leo ni siku muhimu sana katika historia ya tawi letu, tawi la CCM China, lakini pia katika historia ya taifa letu kwa ujumla. Nataka niseme kwa uwazi kabisa, nawapongeza sana waandalizi kwa maandalizi mazuri, lakini vile vile nitoe wito na msisitizo kwa sisi makada wa Chama cha Mapinduzi tuendelee kuupiga mwingi kama mama anavyopiga mwingi katika kuhakikisha kwamba tunakitetea na tunakiimarisha chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Ndugu washiriki, sasa wazungu wanasema back to business. Kazi niliyopewa leo ni uwasilishaji wa mada ya historia ya Chama cha Mapinduzi, kwa maana ya wapi kilipotokea. Mada nyingine nitaachia wenzangu watazungumzia wapi tulipofika na wapi tunapoelekea. Ieleweke tu kwamba Chama cha Mapinduzi kimezaliwa tarehe 5 Februari mwaka 1977 baada ya muunganiko wa vyama viwili vikubwa kutoka Tanzania Bara na kutoka Zanzibar visiwani. Vyama hivi ndivyo vilivyopigania ukombozi wa Mwafrika nchini Tanzania pamoja na barani Afrika pamoja na nchi nyingine ambazo ziko nje ya bara la Afrika. Na kwa kweli kwa mafanikio makubwa tunaweza kusema kwamba Chama cha Mapinduzi kimeweza kuleta mapinduzi ya kifikra na ya kivitendo dhidi ya unyonyaji wa aina zote za majaribio ya kumwonea mtu, shirika au chombo cha nchi. Katika muktadha huo tunasema kwamba Chama cha Mapinduzi kimehakikisha wananchi hawadhulumiwi haki zao pamoja na kuhakikisha kwamba mali zao zinaendelea kulindwa. Sasa hapa ndio unaona katika katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi kupitia ibara ya 4(1) ambayo inasema binadamu wote ni sawa, lakini vile vile kupitia ibara namba 4 kifungu cha 2 ndio kinaongelea kwamba kila mtu anastahili heshima ya kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake. Ndugu washiriki, kupitia azimio la mkutano mkuu wa taifa wa pamoja wa TANU, Tanganyika African National Union, chini ya uongozi wa jemedari wetu baba wa taifa Mwalimu Nyerere, na kupitia chama cha ASP, Afro Shirazi Party, chini ya ndugu Aboud Jumbe tarehe 21 Januari mwaka 1977 jijini Dar es Salaam, kwa kauli moja waliamua kutamka rasmi kuvunja TANU na ASP ili kuunda Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, naomba ieleweke, narejea tena, naomba ieleweke kuwa vyama hivi viwili vilivyovunjwa havikuvunjwa kutokana na kushindwa kwa majukumu yao au kushindwa kwa mtazamo, fikra na yale yaliyokuwepo. Hapana, haikuwa hivyo, bali lengo ilikuwa ni kuunganisha hivi vyama viwili kutoka pande zote mbili za kimuungano, kwa maana ya muungano wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kati ya Tanzania Bara na Zanzibar, ili tuweze kuungana, tuwe na fikra moja, tuwe na ideology ambayo itakayoendana na wakati huo. Kwa maana hiyo, chama cha TANU na chama cha ASP vilipata sifa kubwa sana duniani dhidi ya mapambano ya ukombozi katika bara la Afrika na kuimarisha umoja na vyama rafiki. Hii iko wazi, tunaelewa kwamba vyama hivi viwili vilitoa msaada mkubwa sana katika bara letu la Afrika katika kuhakikisha vyama marafiki vingine tukivitaja viko vingi, lakini kuna KANU, kuna Frelimo na vyama tofauti mbalimbali, ili kuhakikisha kwamba na wao wanaweza kupata uhuru na wanaweza kujikomboa. Kwa hiyo, kwa muntadhar huo, hayo ni mafanikio makubwa ambayo yametujengea heshima katika medali za kisiasa na hadi leo. Ndugu washiriki, lengo la kuunda Chama cha Mapinduzi kilikuwa kuendeleza mapinduzi ya kijamaa nchini Tanzania na mapambano ya ukombozi wa Afrika. CCM ililenga kuteremka chini moja kwa moja kwa wakulima na wafanyakazi kwa maslahi ya umma ili kuhakikisha haki zote za msingi wananchi anazipata. Kuungana na vyama rafiki vyenye nia ya maendeleo sawa na kuleta umoja na usawa. Malengo mengine ambayo yalikuwa ni makubwa ilikuwa ni Chama cha Mapinduzi kililengwa kuwa kiungo kati ya wana mapinduzi wa Tanzania na wana mapinduzi wenzetu kokote walipo katika kuendelea kustruggle kutafuta uhuru, haki na usawa katika mataifa mbalimbali. Kwa hivyo tunaweza kusema tu kwamba Chama cha Mapinduzi baada ya kuundwa kilikuja kusimamia utekelezaji wa siasa za CCM pamoja na kuendeleza fikra za viongozi waasisi wa vyama vya TANU na ASP kama zilivyofafanuliwa katika maandiko mbalimbali ya vyama hivyo, lakini isitoshe kusimamia haki na maendeleo ya wakulima, wafanyakazi na wananchi wengine wenye shughuli halali za kujitegemea, na hasa kuona kwamba kila mtu ana haki ya kupata malipo anayostahili kutokana na kazi yake. Kuona kwamba nchi yetu itatawaliwa kwa misingi ya demokrasia na kijamaa. Na hili nataka niliseme wazi kwamba sisi Chama cha Mapinduzi tumekuwa ni mfano mkubwa na mfano tosha wa kuigwa katika demokrasia hasa hapa barani Afrika. Kwa sababu gani nasema hivi? Kwanza, kwa bara la Afrika Chama cha Mapinduzi ni chama cha pili kwa ukongwe ndani ya bara hili, lakini ni chama ambacho kinaendana sambamba na chama cha CPC kwa ukongwe, kwa maana ya kuendelea kuwepo katika madaraka. Kwa hiyo hiyo peke yake imetujengea sifa kubwa na uaminifu mkubwa ndani ya nchi mbalimbali. Lakini vile vile niendelee kwa kusema kwamba kuweka na kudumisha heshima ya binadamu kwa kutafuta barabara, kanuni za tangazo la dunia la haki za binadamu. Sisi Chama cha Mapinduzi ni waumini wakubwa katika usawa na haki, na ndio maana hata moja kwa moja tulipojiunga katika Umoja wa Kimataifa, basi sisi tulideclare rasmi kwamba sisi tunaamini katika Universal Declaration of Human Rights. Lakini isitoshe kuona kwamba serikali na vyombo vyote vya umma vinatoa nafasi zilizo sawa kwa raia wote, wanawake na wanaume, bila kujali rangi, kabila, dini au hali ya mtu. Hili la upande la wanawake nimesikia yupo ndugu yetu Comrade Fatma atakuja kulizungumza, nadhani atamgusia Bititi kidogo namna alivyopambana katika kutafuta uhuru wa nchi yetu. Kwa hiyo hapo sitopagusa. Labda tu niseme kwamba kitu ilikuwa ni kuendelea kupiga vita ukoloni mamboleo, ubeberu na ubaguzi wa aina yoyote. Hayo ni malengo makuu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa tawi la CCM China ambalo tunasema ni tawi la diaspora, ndio inapokuja ile dhana ya kwamba kuimarisha uhusiano mwema na vyama vyote vya siasa vya nchi nyingine yenye itikadi kama Chama cha Mapinduzi ambavyo kweli vinapigania ukoloni, ukoloni mambo leo, ubeberu na ubaguzi wa aina zote. Ndugu washiriki wa kongamano, mimi nimepewa dakika 10, lakini nimesema nitatumia muda mchache kwa sababu huwa ninapenda kuwa msikilizaji kuliko kuwa msemaji, kwa sababu aliwahi kusema profesa mmoja kwamba when you hear you gain more than when you talk. Naomba kuwasilisha. Asanteni sana.